Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naitwa Mwalimu Amani Lubunga Lubanda. Kwa neema ya pekee ambayo mfalme ameitaka leo tuipate kuzungumzia ni kwa ajili ya kusudi lake la pekee ambalo ameliandaa kwa ajili ya wateule wake. Maana kila aliye duniani amewekwa akiwa na kusudi maalum ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Siku ya leo nataka niseme kuhusiana na njia ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Haipo kanisani wala kwenye madhehebu wala kwenye dini fulani. Njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu haipo kanisani, haipo kwenye madhehebu wala haipo kwenye dini fulani. Kwa nini niseme kuhusiana na njia ya kwenda mbinguni haipo kanisani? Kwa nini? Kuna mazingira ambayo watu wengi sana ambao ni Wakristo, watu wengi sana ambao ni Waislamu, watu wengi sana ambao ni Wabudha, wao wanafikiri kwamba wakiwa wakienda kusali mahala ambako wamejipangia wao kusali, kwenye yale mazingira ndo chanzo cha wao kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mazingira maalum ambayo Mungu anayaandaa akiwa na makusudi yake binafsi. Kuna saa ambazo Mungu anaweza akawa hana haja ya kufanya kile akitakacho yeye kwa ajili ya kusudi la kutaka kusimamia kusudi jipya ambalo Mungu ameliandaa juu ya maisha yako. Haleluya. Tuangalie kidogo kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 55 na mstari wake wa 9. Maandiko yanasema hivi: kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Unaweza ukafikiri kwamba kwenda kwako kwenye makanisa hayo unayoita makanisa ndo kibali cha wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukadhani kwamba mazingira uliyojijengea wewe yanaweza yakawa ni kipaumbele cha kutaka kukufikisha kwenye malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Nimetaka leo nimetaka niseme na wewe kweli. Leo nimetaka niseme na wewe. Kuna kukubaliwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kukubaliwa kushiriki kwenye ibada za watu wanaoingia kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa haujakubaliwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini ukakubaliwa kushiriki kwenye kikao, aidha sehemu, aidha kwenye ibada ya watu wanaoingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu tuliona namna ambayo shetani alikwenda katikati ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kujiidhinisha mbele za Bwana. Kwa inawezekana wewe unaweza ukawa uko ndani ya kazi ya Mungu, lakini uko pale kwa ajili ya kutaka kushiriki kusikokuwa na faida. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ina maana kuzidishiwa kwako wewe utazidishiwa endapo uko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwenda kanisani kwako si chochote. Unaweza ukawa unaenda kila siku, unaweza ukawa unafanya kila kitu cha kimungu, unaweza ukajitoa kwa Mungu. Mungu anaweza akawa amekupenda, Mungu anaweza akawa anakujali, anakutumia, lakini siku moja akasema kwamba ondoka wewe usiulie muovu. Sasa angalia hivi, kwa nini mimi nijitoe kwa Mungu? Kwa nini mimi nifanye kila kitu cha kiungu? Kwa nini mimi nifanye kazi ya Mungu? Lakini siku moja sio kwamba wewe ondoka, sikujui. Kwa nini? Kwa sababu ninayoyafanya yako nje ya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kufanya kile anachokitaka Mungu kwa ajili ya faida zake alizoziweka yeye kwa ajili ya maisha yako. Matendo yako unayoyafanya, mienendo yako unayokwenda kuenenda, mazingira yako uliyojijengea, namna ya maisha unayojijengea. Sikia, kwenda kwako kanisani haikusaidii chochote.
Kushiriki kwako ibada haikusaidii chochote. Kweli utashiriki ibada, watu watakuona kwamba wewe umeokoka, watu wanaona kwamba wewe unajitoa kwa Bwana, lakini Bwana haangalii watu wanaojitoa katika akili zao binafsi, bali watu Mungu anaangalia wale wanaojitoa kwa ajili ya kutaka kuwezesha makusudi ya Mungu ulimwenguni. Angalia, kaa chini, ufikiri, hivi akili yako inafikiri nini kwa ajili ya Bwana? Nimetaka tu nikushauri kwamba njia ya kwenda mbinguni haipo kanisani. Kaa chini uangalie kwamba njia ya Mungu inatengenezwa kwa kuandaa matendo yako yawe mazuri. Matendo yako yakiwa sawa, njia zako zitakuwa vizuri. Mbarikiwe. Mungu awabariki sana.